Mimi nilikuwa na ombi moja, si tutasaidiwaje? Kuna chekeleni pale, sisi tuko kitongoji cha Kazima ng'ambo na reli, na sasa hivi watoto wa shule tunao wadogo wadogo. Sasa kutakuwa na utaratibu gani pale check line ili tusaidiwe, patengenezwe hata kuvusha magari pale au pawekwe alama, kwa sababu na watoto ndio wanapopita kwenda shule, ni lazima wapite pale watoto wetu kwenda shule, na watoto wetu ni wadogo wadogo. Sasa naomba ziwekwe basi alama za kujua pale wanavuka ng'ombe, wanavuka na watu. Lakini tunachoomba pale basi pawekwe kabisa hata kuvusha mazao yetu pale. Kuna watu wanalima huku wanakaa mashariki, wanahitaji wavushe chakula chao. Sasa pale cheke tunataka patengenezwe ili hata gari ziweze kupita. Asante sana.
Nilisema mradi unahusisha ukarabati, ambao ukarabati huo sio tu wa kufumua ile njia, ni pamoja na uwekaji wa vivuko na alama za barabarani. Kwa hiyo kwenye maeneo ya stesheni kuna sehemu nyingine vijiji havikuwepo kabisa, na maisha sasa hivi ni vijiji vikubwa. Kwa hiyo inamaanisha utaenda kuweka vivuko, na kama kuna sehemu ya vivuko vya watu na sehemu nyingine vivuko vya wanyama. Na sio tu kuweka kile kivuko, na alama kwamba hapa ndo sehemu ya kuvuka, au ile alama ya filimbi kama inavyokuwepoga kwenye stesheni au sehemu ya kivuko, alama ya filimbi kwamba ili dereva aone kwamba kile pale ni kivuko, aanze kwa kupiga honi ile. Ukishasikia ile honi, kila mtu anajua kwamba treni inapita. Kama ni mtu anatakiwa kusimama, anasimama. Pale sasa hivi hapaonyeshi kwamba hapa ni pa kuvuka, lakini wakishajengea ile nani ya kuvuka sehemu, kama ni sehemu ni ya makutano makubwa, wanajengea na wanaweka pia ile inaitwa boom, ile ya kunyanyua, inanyanyuka, watu wanapita, alafu inafungwa pale ambapo treni inapita. Hii ni kulinda usalama wa kwetu kwanza, alafu pia tunarudi abiria walioko ndani, kwa sababu inaweza ikapita kwa mfano gari na treni inakuja moja, inaweza ikawa yule mtu akapata ajali, lakini kwa upande mwingine au kwa zile paniki na nini, ukashangaa dereva naye anapata shida, unasababisha pia na ajali kwa watu walio vifo na ajali kwa watu walioko ndani. Kwa hiyo vyote hivyo vitawekwa.